Uzao wako ni furaha yako. Uzao wako ni furaha yako. Sema tena amen. Kwa hiyo nimesema usikubali mtu acheze na uzao wako. Akicheza na uzao wako, maana yake anacheza na furaha yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Utanielewa tu baadaye tunavyoendelea kwenda. Uzao wako ni furaha yako. Uzao wako ni nini? Kanisa, sema uzao wangu ni furaha yangu. Sema tena uzao wangu ni furaha yangu. Sema tena amen. Yaani watoto wako wawe wana hela ama hawana hela, lakini uzao wako ni furaha yako.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Wawe wana pesa au hawana, uzao wa mtu ni furaha yake. Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo uzao wako ukipigwa ni furaha yako inapigwa. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Na hatuwezi tukakubali shetani akapiga uzao wako, maana akipiga uzao wako atakuwa amepiga furaha yako ama furaha ulionayo. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Ninapozungumza kwa habari ya uzao wako, ninazungumza kwa habari ya maisha yako. Ninapozungumza kwa habari ya uzao wako, ninazungumza kwa habari ya hatima yako. Hatima yako. Nikizungumza uzao wako, ninazungumzia maisha yako. Nikizungumza uzao wako, ninazungumzia vile habari ya hatima yako. Nikizungumzia uzao wako, ninazungumzia furaha yako. Nikizungumzia uzao wako, ninazungumzia taifa lako. Sema tena amen. Nikizungumza kwa habari ya uzao wako, ninazungumza kwa habari ya uchumi wako. Sema tena amen. Mwambie mwenzako unaelewa? Mwambie tena mwenzako unaelewa? Sikiliza, nasema nikizungumza kwa habari ya uzao wako, ninazungumza kwa habari ya maisha yako. Nikizungumza habari ya uzao wako, ninazungumza kwa habari ya furaha yako. Nikizungumza kwa habari ya uzao yako, ninazungumza kwa habari ya hatima yako. Nikizungumza kwa habari ya uzao wako, ninazungumza kwa habari ya taifa lako. Sikiliza nikuambie, uzao wako ukipigwa ni taifa limepigwa. Uzao wako ukipigwa ni uchumi wako umepigwa. Uzao wako ukipigwa ni maisha yako yamepigwa. Uzao wako ukipigwa ni kazi zako zimepigwa. Sema tena amen. Aramashaka. Nasema kwa habari ya uzao. Ndio maana ninakuombea na ninakupa haya maarifa, usikubali mtu yoyote acheze na uzao wako. Akicheza na uzao wako, amecheza na furaha yako. Akicheza na uzao wako, amecheza na maisha yako. Akicheza na uzao wako, amecheza na hatima yako. Akicheza na uzao wako, amecheza na kesho yako. Sema tena amen.
Amen.
Kuna vitu huwezi fanya wewe, watafanya uzao wako. Kwa hiyo uzao wako ukichezewa ni wewe umechezewa. Uzao wako ukichezewa ni wewe umechezewa. Usikubali mtu acheze na uzao. Anacheza na hatima, anacheza na maisha, anacheza na uchumi. Inawezekana anacheza na taifa. Inawezekana huyo mtoto wako ni waziri wa kesho, waziri wa kesho, ni spika wa kesho, ni mbunge wa kesho, ni makamu wa rais wa kesho. Kwa hiyo adui akicheza na uzao, amecheza na taifa. Sema amina. Sema amina. Usikubali mtu acheze na uzao wako kwa namna yoyote ile. Usikubali mtu atamke maneno yasiyoeleweka kwenye uzao wako. Usikubali, usikubali kabisa mtu aseme Maneno ambayo si ya baraka, maneno ambayo yanaweza yakafunga hatima ya watoto wako. Sema amen. Sema amina tena. Nasema tena hivi, usikubali kwenye maisha yako mtu yoyote acheze na uzao. Akicheza na uzao wako, anacheza na furaha yako. Akicheza na uzao wako, amecheza na maisha yako. Ashumu mtu ana mtoto, amemzaa tu mtoto wake vizuri kabisa pale hospitali, amebeba mimba miezi 9, akajifungua mtoto vizuri kabisa, alafu siku zinavyozidi kwenda anaona mtoto anabadilika, mtoto anaharibika. Maana yake furaha yake imechezewa. Anayecheza na uzao anacheza na furaha, anayecheza na uzao anacheza na maisha yako, anayecheza na uzao anacheza na taifa lako. Inawezekana huyo mtoto akawa waziri kesho, akawa mbunge kesho, akawa spika kesho, lakini wakimchezea wamechezea taifa, wakimchezea wamechezea hatima yako, wakimchezea wameichezea kesho yako. Usikubali kwa namna yoyote ile mtu acheze na uzao ulionao. Sema amen. Sema tena amen. Sikubali mtu atamke maneno mabaya kwenye uzao wako, hata kama alikuwa ajui, hata kama alikuwa anajua. Biblia inasema litokalo mdomoni linatoka moyoni. Kuna maneno mengine yanaweza yakafunga ya watoto wako. Sema amina. Sema amina. Mtoto wako ni mdogo, inawezekana sioeleweka juu ya uzao wako. Wakati mwingine maisha tunayoyaishi leo ni matokeo ya watu kutamka maneno kwenye uzao wa baba zetu na mama zetu yakatufikisha hapa tulipo. Sema amina. Sema amina. Huwezi kujua ulipokuwa umezaliwa kilitamkwa nini. Mama yako alipokuwa na mimba yako nini kilisema. Matokeo ya maisha yako ya leo ni matokeo ya maneno yaliyowahi kutamkwa na mtu aliyewahi kukutazama pale hospitali na mtu aliyekuja nyumbani alitamka nini juu ya maisha yako. Kumbuka, neno likitamkwa linaweza likabeba hatima ya maisha yako. Likitamkwa vibaya litaharibu maisha yako, likitamkwa vizuri linaweza likatengeneza maisha yako. Kwa hiyo usikubali mtu acheze na uzao wako. Wakicheza na uzao wako, wamecheza na furaha ulionayo. Sema amen. Uzao wako my friend, ukipigwa, uchumi wako hautakaa salama. Uchumi wako hautakaa salama. Utazunguka kila kona kwa ajili ya kutafuta majibu juu ya mtoto wako. Kumbuka, wakati unazunguka utatumia pesa. Kwa hiyo uzao ukipigwa ni uchumi unapigwa. Uzao ukipigwa ni biashara zitapigwa, yaani biashara zako zote zitastopu kwa ajili ya kuangalia chanzo ni nini, shida ni nini kwenye uzao wangu. Uzao wako ukipigwa ni taifa litapigwa. Kesho mtoto anaweza kuwa waziri, akawa mbunge, akaingizia kodi serikali, lakini akipigwa taifa la Tanzania linakuwa limepigwa. Kwa hiyo uzao wako ni kitu cha maana sana. Usikubali mtu atamke maneno, usikubali mtu acheze na uzao wako. Akicheza na uzao wako, anacheza na furaha yako, anacheza na maisha yako, anacheza na hatima yako, anacheza na kesho yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema kila maneno yaliyotamkwa juu ya uzao wangu ninayafuta. Inawezekana we ni mpambanaji, inawezekana una fight sana, kuna vitu uvifanye wakati watoto wako wakiwa wakati ukiwa hai, lakini utashindwa kuvifanya. Uzao wako utakuja kuvifanya. Angalia mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alitamani Kuna vitu wafanye kwa ajili ya Bwana, lakini Bwana akamwambia Daudi, sikiliza, wewe hautafanya, lakini watoto watakaotoka kwenye viuno vyako, huo ni uzao wako, ndio watakaofanya. Kwa hiyo inawezekana wewe umefanya kwa sehemu, lakini uzao wako uje kufanya zaidi. Kwa hiyo uzao wako ukivurugwa, ni maisha yako yanavurugwa. Uzao wako ukichezewa, ni furaha yako inachezewa. Uzao wako ukipigwa, ni maisha yako yanapigwa. Usikubali mtu yoyote acheze na furaha yako, acheze na uzao wako. Uzao wako ndio umebeba kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Sema tena amen. Uzao wako ni kila kitu. Usikubali watu wakacheza tu na uzao wako. Lazima maisha yao yabadilike, lazima wafike mbali, watafika kwenye ndoto zao, watafika kwenye hatima zao. Kila neno lililotamkwa juu ya uzao wako leo, kama nabii ninalifuta. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwenye uzao uliouzaa, uzao wa tumbo lako, uzao wa viuno vyako, uzao wa watoto wako, chochote kilichotamkwa kwenye uzao wako leo tunakifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wataiondoa, wachawi wataiondoa. Ninabariki uzao wako, ninabariki kazi zao, ninabariki masomo yao, ninabariki uchumi wao, ninabariki chochote wanafanya, kwa sababu uzao wako ndio furaha yako. Sema amen. Sema amen tena. Adui akicheza na uzao wako, anacheza na maisha. Mtu kucheza na uzao wako kwa namna yeyote. Usikubali mtu kucheza na uzao wako kwa namna yeyote. Usikubali mtu kucheza na uzao wako kwa namna yeyote. Usikubali. Akawa sababu. Andika hii, itakusaidia. Maneno yanayotamkwa juu ya uzao wako yanaweza yakawa sababu ya uzao wako kufanikiwa au kuto kufanikiwa. Si kila neno linalotamkwa juu ya uzao wako unachukulia kawaida. Kuna watu wanaweza wakasikia linalotamkwa juu ya watoto wako unachukulia kawaida. Maneno mengine yanaweza kuzuia makusudi ya Mungu. Uzao wako ukipigwa, kumbuka, uzao wako ukipigwa kwa njia yeyote, ni wewe umepigwa. Utafanya. Andika hii. Si kila kitu utakifanya hapa duniani, vingine utashindwa kufanya, lakini uzao wako utafanya. Na uzao wako ukifanya, ni wewe umefanya. Sema amen. Daudi alikuwa mfalme. Mfalme ni mtu mkubwa. Mfalme ni sawa na rais. Ni sawa na rais. Rais pamoja unamuona yeye anaongoza taifa, lakini kuna vitu vingine anaweza akashindwa kuvifanya. Uzao wake ukaja ukafanya. Andika hii. Daudi alikuwa mfalme, lakini hakufanya kila kitu alichodhamiria moyoni mwake. Vingine uzao wake ulifanya. Kwa hiyo si kila uzao wako umebeba hatima kubwa kwa ajili ya taifa. Uzao unapobeba hatima kwa ajili ya taifa, maana yake kuna watoto hapo ni mawaziri. 17 mstari wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati.
Akamwambia nabii Nathani,
Daudi akamwambia nabii Nathani, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana Inakaa chini ya mapazia.
angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Naye Nathani akamwambia Daudi,
Naye Nathani akamwambia Daudi, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako.
haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, kwa maana.
Pale mstari wa 22, sura ya 22. Lakini nisomee kuanzia mstari wa kwanza. Nenda 22. Lakini naomba unisomee mstari kuanzia wa kwanza.
Ndipo Daudi akasema,
Utaenda mpaka wa 10. Ndipo Daudi akasema,
hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu,
hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu,
na hii ndiyo madhabahu ya sadaka kuteketezwa kwa ajili ya Israeli,
na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Israeli.
kupimika, na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro waliomletea Daudi mierezi tele.
Kupimika, na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro waliomletea Daudi mierezi tele.
Daudi akasema, Sulemani mwanangu angali ni mchanga bado, na hana uzoefu, naye nyumba atakayojengewa Bwana
Daudi akasema, Sulemani mwanangu angali ni mchanga bado, na hana uzoefu, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa yenye sifa, kuwa yenye heshima.
haina budi kuwa nzuri mno,
Endelea, endelea.
yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote.
Na yenye fahari katika nchi zote.
Kwa hiyo mimi nitaiweka akiba.
Kwa hiyo mimi nitaiweka akiba.
Basi Daudi akaweka akiba tele kabla hajafa.
Basi Daudi akaweka akiba ya nini?
Kabla hajafa.
Kabla hajafa.
Ndipo akamwita Sulemani mwanawe, akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli
Ndipo akamuita Sulemani mwanawe, akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba.
nyumba. Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana,
Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, kwangu mimi nia yangu nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya jina la Bwana.
Kwa ajili ya jina la Bwana. Wafalme wa Kwanza. Ili tukiombea uzao unajua unaombea nini. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 5, sura ya 5 mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Biblia inasemaje? Tasoma 3 mpaka 5, ila ni Wafalme wa Kwanza
Sura ya 5 mstari wa 3.
Mpaka wa 5.
Wajua kuwa Daudi baba yangu
Wajua kuwa Daudi baba yangu hakuweza kujenga nyumba
hakuweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake.
kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote. Hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake.
Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya.
Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya.
Nami tazama nakusudia kujenga nyumba
Nami tazama nakusudia kujenga nyumba
kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwana wako nitakayemweka katika kiti chake cha enzi mahali pako, ndiye atakayeijenga
kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwana wako nitakayemweka katika kiti chake cha enzi mahali pako, ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu.
nyumba kwa jina langu. Amina.
Hebu endelea kidogo chini.
Mstari wa 6.
Ndio.
Basi uamuru wanikatie mierezi ya Lebanoni.
Basi sema tena amen.
Amina.
Huyu ni Sulemani, anasema baba yake kujenga, lakini yeye Mungu amempa hiyo neema, kwa hiyo yeye ana uwezo wa kujenga. Sema tena amina.
Amina.
Mwambie mwenzako sio kila kitu utafanya wewe, vingine uzao wako utafanya.
Sio kila kitu utafanya wewe, vingine uzao wangu utafanya.
Hujai kuona wazazi 28, Nyakati wa Kwanza 28. Nenda Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 3. Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 3.
Lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga
Lakini Mungu akaniambia, huyu ni Daudi anaongea. Lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita na umemwaga damu.
nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita, nawe umemwaga damu.
Mpaka wa 6.
Mstari wa 4.
Ndio.
Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya baba yangu kuwa mfalme juu ya Israeli milele.
Lakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya baba yangu kuwa mfalme juu ya Israeli milele, kwa kuwa alimchagua Yuda awe mkuu katika nyumba ya Yuda.
Kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu katika nyumba ya Yuda. Alinichagua katika nyumba ya Yuda.
Endelea.
Alichagua nyumba ya baba yangu, na miongoni mwa wana wa baba yangu
Alichagua nyumba ya baba yangu, na miongoni mwa mwana wa baba yangu aliniridhia mimi ili kunitawaza niwe mfalme juu ya Israeli wote.
aliniridhia mimi ili kunitawaza niwe mfalme juu ya Israeli wote. Tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi,
Tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa watoto wengi.
amemchagua Suleiman mwanangu ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wa Bwana juu ya Israeli.
Amemchagua Sulemani ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wa Bwana juu ya Israeli.
Akaniambia, Suleiman mwanao ndio atakayejenga nyumba yangu na nyua zangu, kwa kuwa nimemchagua wewe mwanangu, nami nitakuwa babaye.
Akaniambia, Sulemani mwanao ndiye atakayeijenga nyumba yangu na nyua zangu, kwa kuwa nimemchagua we mwanangu, nami nitakuwa babaye.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Angalia uzao. Wabunge uzao wako uwepo.
Amina.
Wakitokea maspika uzao wako uwepo.
Amina.
Wafanyabiashara wakubwa duniani uzao wako uwepo.
Amen.
Watu maarufu duniani uzao wako uwepo.
Amina.
Ninatabiria kizazi chako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ninatabiria uzao wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Uzao wako usio wa kawaida.
Amina.
Uzao wako asitokee dhaifu.
Amen.
Uzao wako asitokee masikini.
Amina.
Uzao wako asitokee aliyekataliwa.
Amina.
Uzao wako asitokee aliyeshindwa.
Amen.
Uzao wako ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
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 Amina.
Uzao wako, yani wakitokea watu wenye, na uzao wako uwe mmojawapo kwa jina la Yesu. Wakitokea watu wenye fedha duniani kote, uzao wako ukatajwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo uzao wako usiwe wa kawaida. Ninatabiria tumbo lako we mama, ninatabiria viuno vyako we baba, watoto watakaotoka kwenye viuno vyako, watoto watakaozaliwa kwenye tumbo la mke wako, huo ni uzao wako usio wa kawaida. Wawe watoto wenye historia watakaobadilisha dunia kwa jina la Yesu, watakao kuheshimisha kwa jina la Yesu, watakao kuwa na historia kwa jina la Yesu. Wakitokea watu maarufu hapa duniani, uzao wako uwe mtu mmoja wapo. Wakitokea wahubiri maarufu hapa duniani, uzao wako ukatajwe. Nasema ukatajwe, nasema ukatajwe. Wakitokea watu wenye heshima, haya katapapa, wakitokea watu wenye heshima hapa duniani, uzao wako, uzao wako, uzao wako ukatajwe kwa jina la Yesu. Ninaliombea ile tumbo, ninaliombea ile tumbo, ninaombea kizazi chako. Aya katapapa ramasaka, ninaombea kizazi chako kisiwe cha kawaida. Watoto watakaozaliwa kwenye tumbo lako wawe ni watu maarufu hapa duniani.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Wewe usiwe mtu wa kawaida, na wanaozaliwa kwenye tumbo lako wasiwe watu wa kawaida.
Amen.
Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo walivyo. Ukijiona wewe ni mtu wa kawaida, hata utakaowazaa wanawezekana wakawa watu wa kawaida. Lakini ukijiona wewe ni mtu wa heshima, watakaozaliwa kwenye hilo tumbo lako watakuja na heshima. Ukijiona wewe ni mtu maarufu, watakaozaliwa kwenye tumbo lako watakuwa maarufu. Ukijiona wewe ni mtu mkubwa, watakaozaliwa kwenye tumbo lako watakuwa watu wakubwa. Ninatabiria tumbo lako, ninatabiria uzao, ninatabiria kizazi chako, ninatabiria watoto wako uliowazaa, ninawatabiria, uliowazaa ninawatabiria, Mwizi, hatatokea mvuta bangi, hatatokea mlevi, hatatokea mtu wa kawaida. Aramasaka, ninatabiri kutoka kwenye madhabahu ya Mlima wa Mageuko, ninatabiri kama nabii wa Bwana, watakaozaliwa kwenye kizazi chako wataheshimika, wataheshimika, watakuwa watu maarufu, watabadilisha historia ya dunia. Kama unaamini sema yes, sema amen. Ninafuta kila neno ambalo ni baya liliachiliwa kinyume na kusudi la uzao wako, liliachiliwa kinyume na kusudi la uzao wako. Wakasema uzao wako utadhalilika, utaaibika. Leo ninageuza maneno ya laana kwenye uzao wako kuwa ni maneno ya baraka. Ninageuza, nasema ninageuza kama nabii wa Bwana, ninageuza kila neno la laana juu ya uzao, juu ya kizazi chako, juu ya tumbo lako. Ninafuta kwa jina la Yesu. Shetani anajua waliotoka viunoni mwako sio watu wa kawaida. Shetani anajua waliotoka kwenye tumbo lako sio watu wa kawaida. Shetani anajua kwa jina la Yesu. Ninaongea na tumbo la yule mama, ninaongea na tumbo la yule mama kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na uzao wa yule baba kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na watoto wanaotoka kwenye viuno vyako. Ninaongea na watoto wanaotoka kwenye tumbo la yule mama. Ramasakayanda, ramasakayanda, ramasakayanda. Inawezekana kizazi chako kina vita, inawezekana uzao wa tumbo lako una vita, inawezekana uzao wa viuno vyako una vita kwa jina la Yesu. Lakini naongea na viuno, lakini naongea na tumbo la mama yule, naongea na viuno vya baba yule kwa jina la Yesu Kristo, vya baba yule aliyoko nyumbani, aliyoko mahali hapa, kwa jina la Yesu ninasema na lile tumbo lililokuzaa wewe, ninaongea nalo lile tumbo ambalo limekuzaa kwa jina la Yesu. Ripa papa, ripo popo, ripa papa, ramasaka. Ninaliombea ile tumbo, ninaliombea ile tumbo, ninaliombea ile tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaliombea ile tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea uzao wako, ninaombea uzao wa tumbo lako, ninaombea uzao wa viuno vyako, watoto uliozaa wasiwe watu wa kawaida, wasiwe watu wa kawaida kwa jina la Yesu. Ninaombea mitume, ninaombea manabii, ninaombea wahubiri wakubwa hapa duniani, ninaombea waimbaji wakubwa hapa duniani kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya mapailote uliowazaa kwenye tumbo, ninaombea kwa ajili ya mawaziri uliozaa kwenye tumbo lako, ninaombea kwa ajili ya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaombea makamu wa rais uliomzaa kwenye tumbo aya katapapa rapasaka. Ninaomba kwa ajili ya makamu wa rais huyo pilot, oh yakapepo huyo pilot aliyozaliwa kwenye tumbo lako, aliyozaliwa kwenye viuno vyako, arapapa sakayanda. Omba kwa ajili ya kizazi chako, hiyo umezaa ama hujazaa, ombea uzao wako, ombea uzao wako, ombea utakaowazaa. Kamata viuno, kamata viuno vyako. Wewe ni baba, kamata viuno. Wewe ni mama, kamata tumbo lako. Rabasaka, rapasaka, rapasaka. Ninaombea, ninaombea, ninawachilia neema kwenye viuno vyako, ninawachilia neema kwenye tumbo la mwanamke yule, tumbo la mwanamke arapo zekeyanderebo rapapapapa rapapapapa. Endelea kuomba, endelea kuomba juu ya kizazi, juu ya kizazi chako, juu ya watoto walio kwenye viuno vyako. Omba kwa jina la Yesu, usinyamaze, usinyamaze. Kataa roho ya ulevi, kataa roho ya ulevi. Yanda rapasaka yanda, kataa kwa jina la Yesu, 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 kataa kwa jina la Yesu. Omba manisha, omba manisha, omba manisha, omba manisha, omba manisha, omba manisha, omba manisha. Rabababababababa, rabababababababa, rababa kayanda, ramasakayanda. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Usinyamaze, Kwa ajili ya uzao wako usinyamaze, kwa ajili ya kizazi chako usinyamaze, yakapapa, usinyamaze kwa ajili ya watoto wako. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Ninaona mapiloti, ninaona wanasheria, ninaona mawaziri, ninaona wabunge, ninaona spika wa bunge kwenye uzao wako, ninaona hivyo. Omba kwa jina la Yesu. Ninaona mhubiri mkubwa, oh, Ramasekeyanda, Ramasakayanda, madhabahu ya mlima wa mageuko ikazalisha wahubiri wakubwa, madhabahu ya mlima wa mageuko ikazalisha mitume na manabii, oh, kwenye taifa hili. Madhabahu ya mlima wa mageuko, ninasema na madhabahu, ninasema na madhabahu hii, ninaamuru madhabahu ikaleta wafanyabiashara wakubwa hapa duniani, oh, Ramasika, ikaleta mawaziri, ikaleta wabunge, ikalete makamu wa rais, ikalete spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kesho. Ninatabiria hii madhabahu kwa jina la Yesu, ikazalishe, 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 ikazalishe watu wa kiroho wasio wa kawaida, ikazalishe, ikazalishe, ikazalishe. Oh mayanda rapa, oh ramasaka, inakuunganisha na nguvu ya madhabahu ya mlima wa mageuko. Jiunganishe na madhabahu, jiungamanishe na madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu inaenda kuzalisha, inaenda kuzalisha watu wakubwa kiroho, watu wakubwa kimaisha, watu wakubwa kwenye fedha. Ninaona waziri wa fedha, ninamuona waziri wa fedha kwenye kizazi chako, ninaona waziri wa fedha kwenye tumbo lako. Oh, sekata papa ramasaka ramasaka, waziri wa kilimo, waziri wa mambo ya ndani. Oh, yakayanda ramasaka, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwenye kizazi chako, pokea hiyo neema kwenye tumbo lako, pokea hiyo neema kwenye uchumi wako, pokea arama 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 arama. Naona wachawi wanapigwa, wanapigwa. Nguvu ya madhabahu inapigana na wachawi, nguvu ya madhabahu inapigana na washirikina. Nguvu, nguvu, nguvu ya madhabahu inapigana na waliozuia hatima ya watoto wako. Nguvu ya madhabahu inapigana na waliozuia. Oh, rapapapapa rapapapa rapapapa rapapapa. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Tamka maneno kwenye tumbo lako, tamka maneno kwenye kizazi chako. Aramasika, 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 aramasika. Oh, semoko tarapa rapasakayanda. Ninaona uwepo wa Mungu. Oh, rimasakayanda. Ninaona uwepo wa Mungu. Ramasika. Ninaona nguvu za Mungu. Ramasakayande. Ripozaka, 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 ripozaka. Ayakatapapa, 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 ayakatapapa. Omba kwa ajili ya kizazi chako, omba kwa ajili ya watoto wako. Yes. Zakatapapa, zakatapapa, rapasakata, rapasakata, rapasakata. Hatima, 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 hatima. Iachiliwe, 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 iachiliwe. Yes. Hatima yake. Sapapa, sapapa, sataibika, tazalilika. Viuno vyake kama baba. Ramasika, ramasika. Adui utakaa, adui utakaa, adui utakaa kwenye viuno vyake, adui utakaa. Parapapapa, rapapapapa, rapapakayanda, rapasakayanda, rapasakayanda, ramosoketete, rimasakayando, sekete, zaliwa kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu. Zima baba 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 baba, zipopopopopo, zikayanda rapa, zeketetete, popopopopo. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea sepa, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Zipo, zipa, ripo, zikayanda saka, zikayanda saka, ripa zakayanda, siko ramasa, rapasakayanda, rimasakayando, rimosikirima, rimasakayanda, kwa jina la